Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen, tukiwa kwenye mjadala wa Jukwaa la Afya ambapo tunazungumzia masuala ya afya ya akili. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, Daktari Susan Gitau alikuwa anatueleza aina tofauti tofauti za magonjwa ya afya ya akili. Na kuna mmoja hapa anaitwa Brian ameuliza magonjwa gani yanaweza kuathiri akili?
Oh, mengine kama ya mwili. Tuseme kama umeambiwa uko na kansa tuita Saratani.
Saratani.
Ukiambiwa uko na kansa, kwanza unaona kifo. Kwa hivyo haraka haraka ya kuletea anxiety, wasiwasi, ya kuletea kiwewe, trauma, na pia ya kuletea depression, maana uanza kujiona kitofauti. Na nikimalizia ni vizuri niseme mambo ya depression sikumalizia.
Hukumaliza, eh.
Unapata wewe si umeanza kujiona hujipendi, unajichukia, unachukia wenzako na unaanzanga na wale wako karibu na wewe sana. Tuseme kama umeolewa, waanza na mwenzako. Kama ni watoto wanakipata, kama ni jamaa na marafiki wanakipata, kama ni kazini wanapata ile pressure yako. Kwa hivyo wanakutenga, na the more wanakutenga, the more unaona ni kweli mimi sifai. Kwa hivyo hapo ndio support tunasemanga ingililie kabisa. Kuna sasa kuona pia maisha yako ya usoni hayapo, ni kama umefika kikomo, umefika mwisho. Kwa hivyo imagine wewe ukiona maisha yako yamefika mwisho, na hapo ndio watu huongea, mimi nimefika mwisho. Sawa, sisi hatujafika hapo. Saa zingine mazungumzo yanakuanga vile pale nyumbani ama pale kazini. Kwani ni wewe tu uko na shida? Sisi kila mtu ako na shida, tunapambana, lakini hatui sawa sisi wote, hatuko sawa. Venye mimi niko na ushupavu wa kupambana na matatizo ya hali ya maisha, si kama wewe. Vipimo ni tofauti. Kwa hivyo pia pale kazini kama wangeweza kujua watu ni tofauti. Kuna mtu utaongelesha hivi aseme ah, hayo yatapita na mimi naendelea. Kuna mwingine, kwa nini alisema hayo? Sasa wale ndio huzama sana katika depression. Watu wa negativity, kuona kila wakati kinyume. Wewe ujue kama ni mtu wa kuona kinyume kila wakati. Nikikuzungumzia anionea, nikuambia unaweza fanya hii ndio kukua hivi, ha, na nionea, unakuwa defensive. Tayari ujue wewe ni mtu ambaye pia anaweza kataa, ako na shida yenye tunaita denial. Kuna ugonjwa yule ume mention bipolar. Na mara nyingi ni vizuri ujue pia ni aina ya depression, lakini aina unapatanga watu wengi, hapo ndio nafikiria tunawajuanga wako na depression wengi, bipolar. Maanake ni kama ni watu wawili tofauti ndani ya mtu mmoja.
tofauti
Unapata hii wiki moja we uko na raha, uko na unabuni mambo mazuri nini, kazini, nyumbani, kila mtu anafurahi. Wiki ingine hawakutambui hata kidogo. Lakini unaona pale nyumbani, hata kazini, kuna watu ambao unaweza pata ha, huyu mtu hatumuelewi. Na pale nyumbani hata watoto wetu tunatakiwa tuwajue. Unaweza kupata mtoto ameongea mambo makuu hata shuleni, mambo makuu. Ukiuliza haya kweli yanawezekana? Anakwambia mi najua yawezekana. Sasa unajua sasa hii bipolar ikifika pahali sasa ikue yenye amepanga na awe amepata condition nyingine pia ikiingiana inaitwa OCD, obsessive compulsive disorder. Ati nikisema mimi wiki moja niko na milioni moja. Kwa maana yake bipolar wakiwa pale manic stage hakuna kitu aoni. Hata anaweza sema atakuwa president wa nchi ya Kenya, anaweza sema mimi nitakuwa top student form 4, gojeni muone KCSE nitakuwa top. Mambo makuu makuu makuu. Unaweza pata kama hayatayafikiana, yeye anashuka puk. Nani anamuelewa? Nani anamjua? Na ndio hata saa hii nauliza, wengi tunajijua, tunajielewa, maanake tunafikanga ile hali mbaya sana. Tunapoenda ile tunasema extreme, ndio tunapeleka mtu kwa daktari wa afya ya akili.
Na ndo hapo sasa swali kuu ambalo limeulizwa hapa ni kwamba mtu akiwa na matatizo ya akili, akiwa amejielewa kwamba hapa hapa siko sawa, anaanzia wapi?
Mtu wa kwanza kuona ni mshauri nasaha.
ama counselor, na ninashukuru sana maanake nishakuja hapa mbeleni na nikateta sana, hatujapewa bodi, tuko nayo sasa ya washauri na wale tunaita psychologists. Maanake mshauri nasaha sasa ni kama mimi. Nimesomea afya ya akili, lakini pia nimesomea kuzungumza na mtu. Ndio nikizungumza na yeye naweza pata shida yake ilitoka wapi. Na pia ninampe nafasi ya kujiongea, kujitambulisha, kujieleza, ndio ninaweza chukua mapengo katika maisha yake. Ninajua Mwashirima sasa ninaona. Mwashirima ako na AC. Tuseme AC ni Adverse Child Effects. Kumbe wewe uliachwa na wazazi ukiwa miaka 4. Ukapelekwa kwa nyanya yako. Oh, kutoka hapo child labor, mambo kama hayo. Kumbe ushakaa mtaani miaka 5. Tuko pamoja? Kwa hivyo tayari ninajua kama kulikuwa dhulma dhidi ya maisha yako ukiwa mtoto, na kama hakuna mtu ametembea na wewe katika ile safari, upende usipende, dunia haijairuhusu pengo lolote. Kwa hivyo utapata tu pahali utakuwa labda umeingia katika uhusiano na mwenzako ama umeingia katika ndoa, mambo haya yanaanza kulipuka ukipata tu triggers. Triggers ni kama kuwakisha moto. Kuna jambo limefanyika, mwenzako hakuelewi, tunaziita triggers. Kwa hivyo unaweza pata mshauri nasaha akikaa na wewe afanye tunasema assessment ama utafiti, na ni kuongea kuongea tu, maanake ushasoma, unajua haya magonjwa. Saa zingine kuna kujaza vijikaratasi ama tools zenye ziko kama depression, tunatumianga tool simple sana na ulimwengu mzima inatumianga hiyo tool inaitwa BDI, Beck's Depression Inventory. Hiyo nayo ni maswali 21 tu, na ukajaza ukuwe umeenda juu ya 11, alama 11 kwenda chini tunasema ni mild na ni kawaida na kila mtu tunapata ile, hasa wamama wakati tuko na kawaida yetu when we are actually having our menses, eh? Lakini ikaanza kupanda, tunaanza kujiuliza nini inaendelea katika maisha yako. Ikifika pale 30 plus huko, saa zingine inakuwa severe, tunasema hapa tunahitaji usaidizi wa psychiatrist sasa. Sasa ni mwenye amesomea udaktari, lakini yeye amezama sana ama kuna ustadi ama utaalamu exactly kutibu ubongo. Tuko pamoja? Ubongo. Kwa sababu afya ya akili kuna pahali ubongo unaweza kuwa sasa haufanyi kazi kama kawaida, zile kemikali zimeenda chini. Kwa hivyo atakupea madawa ambayo sasa yataongeza zile kemikali na tena kuzamisha zingine. Tuseme kama zile unakuwa sasa wewe uko hyper kabisa, lazima akutulize. Lakini sasa huyo ni mtu ambaye mshazungumza na yeye ukaona ai, hatupatani. Hiyo ndio inaitwa basic mental health assessment. Unapata ai, venye anaongea alikuwa anaongea hivi, amepotea, amepotea. Unamuuliza saa ni saa ngapi? Ah, si saa ni saa 5 ya usiku. Unaona ako out of reality. Ama venye pia amevaa, rafiki na jamii wanakuambia ama wafanyakazi wenzake, "Huyu hajakuwa akioga." Mambo tu yenye tunasema tu routine. Yeah?
Kuna Martha hapa kutoka Nakuru anasema kwamba yeye huwa anasumbuliwa na mawazo mengi hata usiku usingizi hupotea. Hasira hunipanda kila mara, sana sana ninasumbuliwa na mambo yaliyopita. Nifanye nini ili nipone?
Sasa umeshika. Na mimi sasa hapo ndio kazi yangu inakuanga. Na hapo ndo nasema mambo ya post traumatic stress disorder. Huyu Martha, ni nini hiyo ilimpata? Alikuwa umri gani? Hayo yalipompata, usaidizi gani alipata? Tukimwangalia leo, haya mambo ambayo alipatana nayo, ama hili swala ama hili tukio limemwathiri aje? Na anaanza na afya ya mwili, afya ya akili, pia tunakuja katika hisia zake, emotions, na pia masuala ya kuishi na wengine, social, na pia tuseme kama ni mcha Mungu, safari yake na kuamini mambo ya maisha, life meaning na future yake iko aje?
Maanake watu wengi, Mwashirima, hata kama hana pesa na anakuwa na matumaini kesho yake itakuwa sawa. Nakwambia kesho inakucha, maisha inaendelea, ako na hope. Na si ati yako pale ni bipolar, anasema I know one day. Na wengi wao unaweza kuwa na ninataka niwapatie maneno ni ya hekima na pia ni safari nimepitia. Ni vizuri mtu ajue ukikaa na matumaini, hayo ndiyo mambo unazingatia katika maisha yako. Kwa hivyo Martha namwombea. Huko Nakuru kuna washauri nasaha wengi, hata anaweza Google nambari ya Kenya Counseling Psychological Association Nakuru County. Anaweza pata, ama labda kabla tumalize nimpatie ya mmoja wa huko. Sasa yeye anahitaji trauma processing, na hayo ndiyo mafunzo mimi nimezama nayo, na pia nimefika pahali ninasema si lazima. Pahali sasa nimefika na masomo yangu, kuna watu hawataki kuongea mambo ambayo wanaona ni mambo ya aibu, yani nipata mambo ingine nikiongea, labda nikiongea nitaleta vurugu katika familia ama watu watatengana. Tunasema si lazima. Si lazima uongee, lakini sasa kuna mafunzo ambayo yanalainisha ubongo. Maanake trauma yenyewe ama kiwewe huwa kinashika ubongo na kinaweka memory ama kumbukumbu pahali wewe huko umezoea. Kwa hivyo inahitaji tu kitu kidogo, ukipigwa tu kidogo hivyo ama kipeperushwa kitu kidogo hivi, wewe unalipuka. Kwa hivyo kama Martha anahitaji trauma counseling.
Yeah. Na kuna maswali tu ambayo mengi zaidi ambayo yameingia na nitayasoma hivi punde, lakini kwanza ningependa tuangazie taarifa hii ambapo siku ya afya ya akili ilipoadhimishwa kote ulimwenguni hapo jana, imebainika kuwa asilimia 40 ya wakazi wanaotafuta matibabu katika hospitali za kaunti ya Garissa wanakabiliana na tatizo la afya ya akili kwa njia moja ama nyingine. Kulingana na mkurugenzi wa afya kutoka kaunti hiyo Adan Hussein, wakazi wengi vijana ambao wamekuwa waraibu wa dawa za kulevya. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya afya ya akili katika kama suluhu ya shida zao. Naye mkurugenzi mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Garissa Hawa Boy amewarai wenyeji walio na jamaa wanaopitia matatizo hayo watembelee hospitali ili kupata usaidizi.
Iliniathiri kwa sababu inileta down sana, nikawa siwezi kufanya kazi mzuri, nikakuwa niko disturbed, afya yangu ikakuwa si mzuri tena.
40% of the population which are coming for mental illness, they normally have schizophrenia. Others, they have 16%, they have a mood disorder, psychosomatic disorder, and substance abuse.
Having a mental illness is not a choice that someone chooses to have or not to have, but the step towards recovery and seeking health care for this mental illness is important. As a facility in this county, we have able healthcare workers who are well trained, who are able to take care of these patients. We urge the community to use these services.
Na ulimwengu ukiadhimisha siku ya afya ya akili duniani, wagonjwa wa afya ya akili wanapitia changamoto za ukosefu wa matibabu mbali na madai ya kupuuzwa na jamii zao. Haya yanajiri huku washikadau katika vituo vya matibabu ya wagonjwa hao wakilalamikia waathiriwa kupuuzwa na mataifa yao hata baada ya kupata afueni. Hata hivyo, takriban wagonjwa 26 waliokuwa wakiuguzwa kutokana na ugonjwa wa akili Tahira kutoka kaunti ya Mombasa wamepata nafuu na kupata mafunzo maalum ya kuwawezesha kujikidhi kimaisha. Isitoshe, ongezeko la waathiriwa wakiwemo wale wanaopitia msongo wa mawazo linaendelea kushuhudiwa katika jamii, hali ambayo inadaiwa huenda ikawa na madhara kwa umma isipodhibitiwa.
Percentage kubwa ya Mombasa imeathirika vibaya sana. Hata sisi wenyewe sasa tumeshindwa kama shirika kudhibiti hiyo hali. Tumeweza kuripoti hili jambo, tumekwenda sisi wenyewe mpaka kwa ofisi zao, lakini hatujawahi kusaidika.
Taasisi ya kwanza ni upande wa ufundi wa simu ambao vijana hawa hawa wanapata mafundisho. Tuko na kinyozi na swala la hairdressing kwa wanawake, wakiwa hapa wanapata mafundisho.
Naam, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Samburu ili tuweze kupata hali halisi kuhusiana na mada yetu ya leo.
Mashirima Kapombe, hapo jana ulimwengu umeandaa jukwaa kuweza kudadavua na kujadili hatua zilizopigwa katika kukabili swala zima la matatizo ya afya kiakili, na tupo hapa katika hospitali ya rufaa ya Samburu na wataalamu wanaoshughulikia tatizo hili katika gatuzi hili ili kuchorea taswira. Je, kaunti hii iko wapi kitakwimu kuhusiana na maswala au matatizo ya kiakili? Tunasema naye Daktari Stephen Gichui kama sijakosea. Naam, daktari, tuko wapi kitakwimu kama kaunti kuhusiana na matatizo ya kiakili?
Asante Bwana Baraza.
Afya.
Kwa saa hii kama tunavyoongea, katika hii Samburu Central huenda ikawa tuko na watu zaidi ya 460 wale wanaokuja kutafuta huduma za ugonjwa wa kiakili katika Samburu County Referral Hospital.
Na kaunti nzima?
Na kaunti mzima ya Samburu tuko na takriban watu 700 huenda na 90 wanao kila siku wanapata huduma hii ya afya ya kiakili.
Sababu zipi zinachangia hususan kuwepo na ongezeko hili ikilinganishwa tangia kuwepo na tandavu ya COVID-19? Maanake takwimu zinaashiria kupanda tangia kipindi kile.
Kaunti yetu ya Samburu ni tofauti na kaunti zingine, vile nilivyosema ya kwamba tunaita a semi arid county, na unakuta ya kwamba tuko na changamoto kubwa sana la ugaidi, waizi wa mifugo. Hao watu wamekuja kutatiza afya ya kiakili ya wananchi wa Samburu kwa sababu ya wanafanya mauaji, kuiba mali ambayo ni the livelihood ya watu wa Samburu. Sasa unakuta wale wamepoteza mali, kupoteza mali inawaletea tatizo la kimawazo, msongo wa mawazo na hatimaye wengine wanapata hata kuwa na magonjwa kadhaa ya kiakili. Jambo la pili ambalo linalosumbua hapa ni kiangazi. Kiangazi mara nyingi sana, kwa mfano kama wakati huu tumekuwa na miaka 3 mfululizo bila mvua, na mali ambayo ni mifugo imekuwa ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Samburu, unaweza kuathirika kwa njia kubwa sana, na unakuta watu wanaathirika kwa sababu mali yao imepotea. Hiyo ni ukweli kwamba ukiangalia kama mambo na mila na desturi zetu ambazo kwa wakati huu unaona uongozi wa kaunti na washirika wa katika mambo na afya wanalishughulikia sana, kama ndoa la mapema, mambo la ukeketaji wa wasichana. Haya ni mambo ambayo yanachangia sana kuathiri afya ya akili ya wasichana, na sababu kuu ni kwamba msichana anapokeketwa katika desturi zetu anaonekana kama ni mtu tosha, tayari anaweza anza boma na anapeanwa katika ndoa. Hilo jambo linamfanya akuwe mama ambaye hajakomaa hata kimwili na kimawazo kuwa analinda jamii. Jambo la kwanza tunafanya uhamasisho, ndio tunaita awareness, ili watu waelewe ya kwamba ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine yote na matibabu yanaweza patikana. Jambo la pili tumesema ya kwamba our hospital management wameondoa charges zote za yule mtu anakuja kutafuta matibabu ya kiakili.
Na Mheshimiwa Kapombe, tungesema sana japo muda umetupa kisogo, ndiyo hali anayotuchorea mtaalamu huyu wa matatizo ya afya kiakili katika gatuzi hili, lakini maswala komavu ama hoja zinazoibua hapa zinazochangia ongezeko ya visa hivi katika gatuzi hili ni swala zima la wizi wa mifugo, ukame ambao unazidi kuathiri gatuzi hili na pia athiri sana wakazi na kuchangia ongezeko ya visa hivi. Niruhusu nitie kikomo Mheshimiwa Kapombe na kuregesha shukrani kwako studioni.
Naam, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo Martin Munene naye anachangia mdahalo huu. Kukosa sauti kutoka kwa Martin Munene, lakini tutarejea kwake baadaye. Daktari, kuna kijana hapa ametuma ujumbe, anasema ana umri wa miaka 23, amemaliza masomo ya kuwa muuguzi, lakini anasema kutoka kitambo mamake alikuwa anamwambia ana shida ya akili, kwamba alimpoteza babake akiwa na miaka 8. Sasa hivi amemaliza shule anatafuta kazi, lakini anahisi ni kama hajajitosheleza, that he is not good enough. Anasema kwamba anahisi kama yeye ni imposter, anaishi maisha ya mtu mwingine. Je, anaweza kufanya nini?
Kwanza ni kufurahi ni yeye kuweza kujieleza.
Na kwanza ajui kuna mengi ameshinda katika maisha yake. Nimesikia alipoteza babake akiwa mdogo, lakini aliweza kwenda shule na pia akawa muuguzi. Kwa hivyo ila tu saa hii ni kazi hana. Na hapo ndio nimekuambia Mwashirima, if mtu anaweza kujua nimesomea hii kazi, nisipopata kazi kwa assessment, naambianga mtu kuwa na alternative. Nisipofanya hii, nini naweza fanya? Na kwa wakati huu tutaambia hata wale wamesoma sana, uko na kazi yako ama skill yako fulani unaweza itumia. Maanake nimepata wengi graduates na watu wajitokeze waongee, ndio wakuwe mashabiki wa kuelekeza wengine. Unaweza pata mtu kabisa. Niko na mwanafunzi mwingine wetu hata aliangaziwa katika magazeti. Yeye ni graduate wa biashara, lakini kazi hamna, ajira hamna tuseme, na tunajua hivyo kwa vijana wengi, lakini unapata ile skill alisoma ya ubiashara, anaweka sausage zake pale na samosa zake, na kwa sababu ni mtu ambaye amesoma, anajua kuweka rekodi ama accounting ama bookkeeping. Kwa hivyo anajua wakati anaenda hasara, haendi hasara. Pia anajua kuzungumza na watu, anajua customer service oriented maybe service. Anawauliza ndio wape huduma ambayo inafaa. Unaweza pata hata hawa tunasema wa IT, mtu amesoma amemaliza, ako na computer science. Niko na kijana mmoja pale kwangu Thika anaitwa Alan Mathenge, nilimchukua tu miaka 2 iliyopita. Ukimwangalia amekuja pale amesema hii website yenyu haiko sawa, hebu niambie kwa nini wewe kama mwajiri hautamwajiri huyo kijana. Kwa hivyo huyu naye wacha nimzungumzie kidogo, maanake tusimwache kama amefloat.
Kwa kifupi.
Mamake asema umekuwa na shida ya afya ya akili. Sasa mama ndio aseme hivyo, asema kwa nini? Haya ndio mambo tunasema tuache unyanyapaa pia, maanake kama wewe wajua kama mama mtoto wako ako na upungufu wa afya ya akili, basi si umpeleke ashughulikiwe. Na ninataka kusema KMTC imetengeneza curriculum ya peer counseling. Kuna madam pale na ninaomba washughulikie hawa wanafunzi wa uuguzi.
Aha. Haya, kuna mwingine hapa anasema kwamba yeye akiwa na mawazo huwa anakula sana au anafanya kazi sana. Je, inaweza kuwa pia hiyo ni shida ya akili?
Kabisa, si nilisema mwili wako wasema tofauti. Kuna wale ukiwa na stress, uko na matatizo ya afya ya akili, unakula sana. Kuna wengine hawakuli, na hata kama ni kutumia pombe, uraibu unakuwa umeenda juu, na hapo ndo unaweza pata mtu amepata sasa ugonjwa wa akili unaoletwa na uraibu whatever, kama ni pornography una watch ama ni pombe unakunywa ama madawa ya kulevya, kama venye sasa velo, unajua hata kama imepigwa marufuku naweza kukwambia iko tu katika soko.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba mbona gharama ya ushauri nasaha iko juu, na ni swali ambalo nimeulizwa na watu kadhaa.
Inaweza kuwa iko juu kabisa, na ndio nimekuambia afadhali tukinge. Maanake mshauri nasaha kama mimi, hebu imagine ulianza kusoma mwaka 2000 na unaendelea kuongeza nini masomo. Sasa wewe umekuwa level ya wale tunaita consultants. Na consultants mara nyingi kwa sababu wako na utaalamu wanalipwa masaa yao. Kwa hivyo unaweza pata ni kweli si wengi, nakwambia Mkenya wa kawaida kupata huduma za counseling ni ngumu sana, na hapo ndio tumetengeneza tuseme si kutengeneza, lakini tumepewa bodi sasa, na tunangoja serikali itupatie the e-Citizen platform. Ndio sasa watu, najua Wakenya wamekuwa watu wa kushuku, na ninawaomba wasishuku saa hii tuko, maanake pale kutawekwa kama zenye tunasema price list. Unaona KFC venye inakuanga kama kuku Thika ni 300, ukienda Nakuru Aha.
Basi bei moja.
Na pia serikali ijue, jana niliongea nilipokuwa Kabete sub county, nikasema wale wahudumu wa kujitolea mashinani, community health volunteers, wao kapewa mafunzo wakuwe katika zile nyumba kumi na kukuwe at least na mmoja.
Na serikali iwashughulikie wale wanaweza saidia sana, maanake wanajua mtoto wa Kamau Aha.
hayuko sawa.
Kwa hivyo pia ninasema ushauri nasaha ni kweli ni expensive, lakini nataka kuambia Wakenya usiende kwa wale watu wanawatapeli wengine kabisa. Unapata mtu anajiita counselor ama psychologist, itisha yeye cheti chake cha kusoma. Na saa hii tutaanza kuitishwa license. Maana yake unaweza itishwa pesa mingi wewe hata hakuna improvement. Huyo mwenye umeenda kuona ni nani?
Lakini pia nadhani kuna namna ama mbinu ambazo unaweza kupata ushauri nasaha kupitia mtandao ama kwa kupiga simu.
Hiyo iko. Si kuna hizi nambari nyingi zinapeanangwa ziko na wahudumu tofauti. Utapata hata serikali inajitolea. Ila tu yenye nasema, mara nyingi wale huwekwa pale katika mitandao, mara nyingi wengi, si wote, wengi wanakuanga ni vijana ambao ni interns, wametoka shule. Yeye sasa hajazama katika ustadi wa ushauri nasaha. Hebu niambie, atafika pahali akwame, na sijui supervision yao inafanyiwaje ndio huyu mtu aendelee akiwa bora kuliko venye alikuwa jana. Mitandao ni sawa, lakini hebu imagine wewe umerusha maneno yako kwa mitandao, usaidiwe na nani? Oh, I'm so depressed, I'm feeling like killing my children, nataka kuwaua wote nijiue. Watu wataanza kukuambia nini pale? Kwa sababu wengine wengi pale kwa mitandao pia wamepungukiwa na afya ya akili. Wataanza kukuambia nini? Jiue, waue, by the way, hiyo ndio solution mwafaka kabisa. Sasa kuna wengi tumeua katika pale kwa mitandao. Jana roho yangu ilikuwa na maumivu sana, manake yule mama, kwa sababu sasa yeye ameongea, hii mambo iko public domain. Unakumbuka yule kijana alijitoa uhai pale Mombasa, Robert mwenye Gituhu, mwenye aliweza
kujiwasha moto.
Imagine. Na kiberiti mamake aliniambia kilianguka mara tatu. Na kuna mtu anachukua video huyo mwana wa wenyewe akijiwasha moto.
Naam.
Sasa wewe ambaye unaangalia hivyo, ukichukua video utume, hata wewe uko sawa?
Naam, pia tuweze kuwasaidia wenzetu. Hebu kwa sasa tuangazie hii taarifa ambapo mshindi mwingine wa shindano la Jipange na Viusasa hatimaye amepatikana na kutangazwa rasmi. Mshindi huyu amejishindia 500,000 pesa taslimu. Hebu tusikize shamra shamra za mshindi huyu.